Bwana Karim, mambo vipi bwana?
Bana fresh, namshukuru Mungu ndugu yangu.
Ndio, issues zinakwenda fresh kabisa.
Taratibu tuko tuna katika harakati mbili tatu za kujaribu
Mambo yanakwenda kwa uzuri kabisa.
naam, watoto waende chooni. Naam.
Bwana Kagera Sugar wana mchezo wa mwisho, naona vile aliwakamia.
Ni kawaida yao Kagera, kawaida yao wakicheza na Simba wanakuwa wana nguvu za ziada.
Nguvu za ziada tena zipi hizo?
Wanajikaza yani. Hata kama kuna mechi walicheza kidogo wamelainika, ila wakikutanaga na Simba wanajikaza.
Jikaza kisabuni.
Sometime huwa wanapata matokeo chanya, sometime ndio kinawakuta kama kilichowakuta juzi.
Kama wanataka kumkazia mnyama kwamba safari yake iharibike.
Ajabu nakwambia, umeshindwa kukaza walikotoka huko mpaka umeshuka daraja, wanakuja kumkomalia Simba. Kisa wameahidiwa milioni 25. Basi ndo mpira wetu huo.
Mbele ya mnyama hawezi kaichukua hiyo
Milioni 25 ikawatokea puani. Waliahidiwa hela ya soda kidogo.
Sawa. Bwana, tarehe 15 Simba Sport Club tuliona bwana mliweza kupromote sana mechi kwa sababu ya dabi, hatimaye ikaweza kuahirishwa. Tamko moja tu ambalo lilionekana kutoka kwamba tofauti na tarehe 15 hakuna tarehe nyingine ambayo mtakubali kucheza, na leo tunaona tena hiki kitu kimekwenda kutoka kwenye place hamjaonekana.
Kwanza kabisa kabla ya tamko la kubadilisha tarehe kwamba tarehe ikitokea imebadilishwa tarehe 15 hatutohusika na mchezo wa aina yoyote yule. Kuna barua tuliitoa tukitaka TFF na bodi ya ligi watupe mrejesho wa uchunguzi walioufanya wa tukio la tarehe 7. Kabla ya yote watupe ripoti ya uchunguzi wao na kujua sababu ipi ilofanya wale watu wakaenda kutufanyia vurugu tarehe 7 muda wa kwenda kufanya mazoezi. Ila baada ya kushindwa kutupa ripoti ya aina yoyote, sawa, umenielewa sijui, tukapata taarifa za chini ya carpet kwamba ile mechi huenda ikafanyajwe, ikasogezwa mbele isichezwe tarehe 15 tena. Ndio maana Simba Sports wakaja na tamko rasmi wao kama Simba, endapo ikatokea tarehe 15 ikabadilishwa tena, hatutohusika na wala hatutoutambua huo mchezo tena sisi kama Simba Sports Club, kwa sababu utakuwa na walihitaji waelezewe kwamba kwa nini mechi inaahirishwa, kwa kanuni ipi iliyotumika mechi kuahirishwa tarehe 15. Mechi ya tarehe 15 imeahirishwa bila kanuni aina yoyote. Labda kama mimi ndo sijui, unifahamishe wewe ndugu yangu kwamba kanuni ipi iliyotumika kuahirisha mechi ya tarehe 15, niambie wewe.
Taarifa iliyopo ni kwamba viongozi wa Simba, viongozi wa Young Africans, bodi ya ligi pamoja na TFF walikaa pamoja.
Huu mpira kuna watu wameshadhamiria kuuharibu mpira wa nchi hii. Unajua mpira wa nchi hii kila mahali unapogusa, mafanikio ya nchi hii kwenye mpira yameletwa na Simba Sports Club. Kila unapogusa kwenye maendeleo ya mpira, hasa hasa achilia na mambo haya ya humu ndani kwenye ardhi ya Mwalimu Nyerere. Unapotoka nje ya mipaka ya ardhi ya Mwalimu Nyerere, huko inatajwa Simba Sports Club. Sijui unaelewa vizuri. Kwa kuna baadhi ya watu wanaumia, yani nafsi zao zimejikunja kwamba kwa nini na inapokuja swala la nje ya nchi, nje ya Tanzania inazungumzwa Simba. Kwa kuna watu wamezamilia kuuharibu mpira. Na kama kuna watu wamezamilia kuuharibu mpira, hebu acha tu uharibu uvurugike tu. Tuanze alifu kwa kijiti kwa sababu hakuna walozaliwa anajua. Sijui unanielewa shehe wangu. Haiwezekani wao walosababisha na watu wao, wao ndio waliwatuma watu wakavuruge mazoezi ya Simba. Sijui unaelewa vizuri, tarehe 7. Na kwa mujibu wa kanuni sawa na vifungu vyake, endapo mechi yoyote itakuwa na viashiria vya kukosekana kwa usalama, bodi ya ligi na TFF wana haki ya kughairisha hiyo mechi kutokana hawaridhishi na mambo ya nini ya kiusalama, kwa sababu mechi hii ya dabi ilikuwa inahusisha watu wengi na ni mechi ya hisia za watu wengi. Lile tukio limetokea jana yake, mechi tarehe 8 usiku wa tarehe 7 kuamkia tarehe 8 limetokea tukio kama lile. Wachezaji tena sio washabiki, wachezaji wa Simba wananyanyasika. Unaelewa vizuri? Bora ingekuwa baina ya mashabiki kwa mashabiki, sisi tunaelewana vizuri, mngesema labda hawa mashabiki labda walikuwa wanatambiana, wameleteana maneno, lakini Simba Sports Club kama timu imeenda kufanya mazoezi eneo la tukio, eneo ambalo mechi tarehe 8 itachezwa, wamezuiliwa. Tena wamezuiliwa kwa ving'ola vya polisi na polisi wakiwepo wameweka beli ya kwenye gari ya Simba mbele. Sisi tunaelewana vizuri. Je, unajiuliza wale polisi walienda kuweka beli ya mbele ya gari ya Simba kwa mantiki ipi? Nani alowatuma wakafanye vile? Kwa hiyo nchi hii Yanga ndio timu ya serikali peke yake, ndio timu ya wanasiasa peke yake. Simba haina viongozi wakubwa kwenye ngazi ya serikali. Kwa nini Simba huwa haifanyi mambo kama hayo? Simba sio timu ya siasa. Simba haipo hapo kwa ajili ya kumridhisha waziri mkuu, kumridhisha Tulia Ackson, kumridhisha Mzee Zungu aliyopo bungeni. Simba ipo kwa ajili ya kucheza mpira. Na kwa nini ionekane kuna baadhi ya viongozi wao wako tayari kuzifurahisha nafsi zao, kutesa watu wengine?
Kwani Yanga ni ya Watanzania wote? Yanga sio timu ya Watanzania wote. Tanzania kuna matabaka tofauti, kuna mtu anapenda Azam, kuna mtu anapenda Simba, kuna mtu anapenda Yanga, kuna mtu anapenda Kagera Sugar, kuna mtu anapenda Tanzania Prison, kuna mtu anapenda Mbeya City na hapendi Simba na Yanga. Kwa nini ukafanya Yanga ionekane ndio timu ya Watanzania wote? Yaani ukafanya maamuzi ambayo yanajumuisha Tanzania nzima kama vile Yanga ndio timu ya taifa. Kuna mpira wa kaliba hiyo? Huo sio mpira. Na kwa nini wao wang'ang'anize ripoti yao ambayo haina ukweli wa aina yoyote? Kwa nini wao wasikilize matakwa yao ambayo hayana kichwa wala miguu? Si unaelewa vizuri? Alafu kwa watu wengine wasichokijua, wale huyo sijui anamuita sijui Steven Mguto, huyo sijui anamuita Almas Kasongo, wale wote ni shoga zao. Almas Kasongo ni mwanachama wa Yanga, ni Yanga wa kufa. Huyo Mguto ni mwanachama wa Yanga, Yanga ya kufa. Wao target yao kubwa ilikuwa ni kwa Wallace Karia na Wilfred Kidao. Kwa hao wengine waliwaweka kama vile vibaraka na kuwapeleka chambo tu. Sio kwamba walikuwa wanawahitaji wajiuzuru. Wale waliwaweka yule Almas Kasongo na Steven Mguto kama vile chambo ili waweze kufanikisha mambo yao. Lakini bahati mbaya kwa upande wao wamewakuta watu wa kule juu wako strong. Wamemkuta Wallace Karia yuko strong na Wilfred Kidao yuko strong. Umeelewa vizuri sijui? Wao huwezi kuniambia kwamba wao hawamtaki Steven Mguto na hawamtaki na Almas Kasongo. Huo ni uongo. Wanawaongopea watu mbele ya uso, ila nyuma ya pazia wanajua nini wanachokifanya. Almas Kasongo na Steven Mguto ndo watu waliofanikisha wao kwenye mikataba yao kwenye mikataba yao sina. Kwenye mikataba yao ya kudhamini timu 8. Si unaelewa vizuri? Mikataba ya kudhamini timu 8 imesimamiwa na Steven Mguto na yule Almas Kasongo. Na wao kama bodi ya ligi walitoa mpaka nini? Waraka na kuandika kwamba huu mkataba, hii mikataba inayoendelea haitaki mtu mwingine kuioji zaidi ya wao. Unataka kuniambia leo hii hao watu watawakataa? Hawawezi kuwakataa, ni watu wao, ila wanazunguluka mbali, wanataka kwenda Isevya, wanataka waende mpaka Milambo kwanza. Baada ya kupasulia hapa moja kwa moja, wanataka kuzungulukia hivi.